Naam,
Halo,
naam.
shikamoo.
Mara habari yako?
Salama, sijali. Nilikupigia nikasubiri kipimo changu ikawa umesema umetoka shuleni.
Bado nina kazi lakini nipo ofisini nitakiangalia, utanitumia message yote nione.
Nakutumia hapa sasa hivi.
Ungetumia mara tatu, kunaona, tunaona mpaka saizi inakwenda dakika moja hujapata positive. Unaona, bado dakika second kadhaa, lakini mstari wa negative umeshaandika. Sasa ni uelewa wake, tunaoambia unywe mara tatu ili tupate clear kabisa negative. Sasa kesho au kesho kutwa upate nafasi uje utumie mara nne ili tumalize kabisa kipimo kiwe safi uwe negative, ili hii unaokunywa unywe mara moja badala ya kunywa mara tatu kama dawa. Unywe kama kuendelea tu kusupport mwili ili neno positive tu tumelimaliza kabisa.
Kwa hiyo hii niliyochukua leo ni hiyo ya saa ngapi?
Mara moja tu. Asubuhi cha 9 1, saa 2 4A9, saa 3 4A5. Basi. Sasa sijui alikuwa anafanya kazi gani. Sasa ukitizama kile kipimo cha kwanza na hichi kina tofauti. Ulipiga picha?
Eh, uliniambia nipige.
Piga ile tu na picha yake.
Niligeuza, nilipiga vibaya.
Na kitu hivi kinaonekana. Sema ukienda kama unaweza kwenda YouTube utaona jinsi ilivyokuwa inatembea. Sasa unaona hii mpaka dakika 2 haijasoma positive. Sasa mimi ningeshauri hata kesho kama una nafasi, si utapata nafasi, lakini saa 7 ili upate angalau mara tatu ili iwe clear kabisa negative. Alafu sasa ili uanze kutumia mara moja. Kama ukikosa kesho nafasi, njoo kesho kutwa.
Kesho saa 7.
Kama utapata nafasi saa 7 njoo. Unaona mpaka dakika 3 hakuna neno negative positive. Sasa na ndio umekunywa mara moja. Sasa nilimwagiza kutengenezea mara tatu. Sasa kesho inabidi na ujue kabisa unatakiwa kunywa angalau mara tatu kwa uchache, ili tuondoke leo tumepata negative ya ambayo ni safi. Alafu hiyo iliyoepusha nini, huwa natumia mara moja kuepusha gharama ili tuweze kumaliza. Sasa kama kesho atakupa ruhusa huko au kama utakuwa na nafasi, Mungu akipenda saa 7 tu huwa umefika. Haya, tusubiri mpaka tuone dakika ngapi itaandika positive au haituandika, mpaka dakika 8 tu tusubiri. Naam. Yaani ofisini kwangu ukitoka mtu anaingia mtu. Sasa sijui tufanye nini. Nafikiri akitoka mtu anaingia mtu, sasa sijui tufanye nini. Na mkononi na kipimo. Tukiongea hapa itakuwa sio. Fanya tu kuniendelea kunihubiria. Saa 2. Mida hiyo naweza nikajitahidi tukaongea. Unaona kwenye saa na second na dakika 5 ndio kwa mbali unaanza kuona ishara ya neno positive. Unaona?
Ndio kimvuli kinaanza kujitengeneza. Sasa ukitizama ile ya kwanza na hii ni tofauti sana. Sasa tungepata zile, kama kesho utapata nafasi, ingekuwa vizuri ukapata mara tatu. Hii inaweza ikaanza kuchora kuanzia kwenye sekondi 7, inaweza ikaanza kuonyesha dalili ya mstari wa positive. Naona dakika 6 bado haijachora mstari wa positive. Nakwambia kwenye dakika 7 au 8 ndio inaanza kuonyesha kimvuli kwa mbali kama hii ni positive. Sasa ikishafika 8 tutafunga kipimo. Kama una nafasi kesho saa 7 njoo ili tupige picha hichi tuone nitaanza kuandika positive kwa dakika ngapi. Lakini mimi naamini ukipata raundi 4 neno positive itakuwa halipo. Kama hii umepata mara moja imeandika ndani ya dakika 7 ndio kimvuli kinaanza kujitengeneza. Sasa ungekunywa mara 4 biashara ingekuwa imekwisha. So kipimo limit mwisho dakika 15 mpaka 20. Sasa 7 ndio inataka kuonesha kimvuli na umekunywa mara moja. Kwa tukifanya mara 4 tutafika kwenye dakika za kipimo hakuna positive. Na dakika 8 ndio kimvuli kinatokea kwa mbali kile. Nafikiri umeona.
Eh.
Haya, kesho kama una nafasi njoo tumalize biashara.